Hodi. Vipi, mbona unachelewa kufungua?
Nilikuwa naweka tu vitu sawa.
Okay. Mbona kuna shida?
Hamna shida.
Okay. Vipi huko? Una shida yote? Mbona naona uko sawa?
No problem.
Niko sawa mume wangu.
Hey, naona kama vile uko sawa.
Niko sawa.
Okay. Mimi bana hapa nimekuja na taarifa ambayo ni ya tofauti kidogo. Inabidi tuondoke.
Lakini mume wangu si uniambia unasafiri unaenda Musoma, imekuwaje mrudi?
Hiyo nguo ya nani hiyo?
Hii nguo.
Usiniambie ni yangu, mimi sijauvaa shati jeusi.
Hapana, hii nguo ni ya mtumishi, lakini nilikuwa nimemhifadhia tu hapo kwa sababu
Mtuone. Ya mtuone. Ya mtumishi sasa imefikaje hapa mtumishi? Ndio na kidude chake amekiacha hapa.
mume wangu, mvua ilikuwa inanyesha huku nje. Nilichokifanya nimezianua hizi nguo nimemwekea hapa ili zisiloe.
Jamani. Sasa hadi hivi hapa na vifua hivi, sasa vifua hiki cha nini?
My Lord.
Sasa mimi sijui kwa kweli.
Anyway, ngoja nikwambie kitu ambacho kinaleta. Nimepangiwa kikazi rasmi naenda Shinyanga huko migodini. Nimebadilishiwa plani. Kwa hapo tunapoongea bidi tufunge vitu tuondoke. Yaani uvae, sio kufunga vitu ukachukua. Uvae tuondoke.
Sasa mume wangu tunaondoka sasa hivi?
Sasa hivi gari yanatusubiria, wameandaa lipo gari la kabisa la wizara. Sawa? Kwa wewe jiandae hapa tuondoke, tunaondoka kukaa huko miaka 5. Kuna apartment kule kule na kila kitu. Tunaenda kukaa miaka 5. Kwa vangu hapa tufunge tuondoke.
Be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Mume wangu basi hata tungesubiri.
Hatuna muda wa kusubiri. Tumepata dili la milioni 700 huko. Kwa hapa vaa nguo tunafunga miaka 5 ndio hii nyumba tutakuja turudi baada ya miaka 5. Kwa hiyo tuondoke, hatuna muda wa kupoteza. Miaka 5 ndio tunakuja kurudi kwenye hii nyumba.
Nani ndugu yangu, habari?
Jesus! Jesus.
Habari ndugu yangu. Ndugu yangu, miaka 5 ni mingi kujificha huko baba.
Jesus.
Mtumishi.
Naweza mkanikuta nani huyu.
Mtumishi, naomba kidogo hapa tuheshimiane kidogo. Njoo, njoo, njoo. Hivi hapa vitu vya nani?
Kwisha kabisa.
Kumbe siku zote nahangaika natafuta muda wangu. Kumbe no, usichukue vyake.
Nani? Habari ndugu yangu. Kwanza ngoja labda nijielezee hapo. Sawa. Nijielezee kwa sababu labda kwa nini umetukuta hapa ndugu yangu, sawa? Mimi nilikuwa niko ndani nafanya maombi ya unyakuo.
Mtumishi, maombi umefahamu, yaani kumbe umekurupuka hadi umekuta umevaa nguo ya mke wangu.
Nilifanya sisi tulikuwa nafanya maombi ya unyakuo ndugu yangu, sawa?
My Lord, I wonder.
Na kitu ambacho wewe unatakiwa umshukuru ni mke wako. Sawa? Bila maombi ya unyakuo wewe hata hilo dili ungesipo na nini.
I wonder.
Kuna watu wanakufunga hilo dili uliopigiwa simu. Kuna mwenzako hapana ofisini alikuwa dili lake anakubania.
Sasa maombi gani ambayo hata mke wangu aniambii? Maombi gani ambayo hata mke wangu aniambii?
Kuna maombi mengine yako kwenye nguvu za siri.
Kwanza mume wangu nataka nikufanyie tu surprise ili usijue chochote.
Mweleze.
Kwa mke wangu unataka
Wewe umeoa huyo mtu, umeoa. Tunafanya maombi. Nilikwambia
sasa maombi gani ambayo yanapaswa? No, nataka kuelewa bado ni tena nashindwa. Maombi gani unavua nguo?
ndugu yangu, maombi ni mazito na humu kwako kama unavyoona ni joto. Utafanya maombi bila nani ndugu yangu? Kupata hewa. Si nitakufa mimi. Haya maombi yanahitaji hewa kwa sababu ni unyakuo. Na huku chini kuna vitu vilifichwa huku kisirisiri, nyinyi hamjui. Kama nyumba mnahamia tu nyinyi hamjui.
Kwa hiyo ilikuwa kwa ajili ya kuniokoa mimi.
Ni kukuokoa wewe, nani mweleze, ni kukuokoa wewe.
Kwa hapo mlikuwa mnanisaidia mimi.
Jamani, basi ngoja basi nitamsaidia nani mwingine kama sio wewe?
Continue.
Hivi Isaac, lini mimi nitajielewa?
Wewe ni ujinga wako tu, mimi naona kama unanidhalilisha. Yaani kwa natamani hata nijichomoe hivi acha nijue, acha nijiweke hapo.
Hapana mtumishi. Hapana, usijidhuru mtumishi.
Acha nijiweke.
Mtumishi nisamehe, nisamehe.
Kwa kunifikiria vibaya.
Mtumishi, akili yangu nyembamba. Mimi bado mdogo kiimani, sijakuwa.
Una udogo wote wa kunisingizia vitu vya ajabu ajabu. Udogo gani ulionao wewe?
Kumbe mtumishi ulikuwa unafanya yote kwa ajili
God have mercy upon us.
Kwa ajili yako upate rodili la milioni ngapi?
yangu.
Ulishe kuzishika wewe?
700 ndio. Hapana.
Acha ujinga, sisi tunafanya maombi kwa ajili yako. Leta ndugu yako. Tunafanya maombi kwa ajili yako wewe.
Sasa mtumishi, mimi naomba, najua nimekosea mbele ya wanadamu hadi mbele ya mbingu.
Sio umekosea, umenikwaza.
Mtumishi, naomba nitakwenda huko mkoani.
Ndio.
Malimbuko yangu, sadaka ya malimbuko yote ishie kwako.
Na sio sadaka la limbuko moja.
Naam.
Unatakiwa sadaka la limbuko la pili, la kwanza na la tatu.
Sasa mtumishi, mimi na nini na kanalo la nini?
Lilete na lenyewe.